Ndugu zangu wana habari, nikuamkieni kwa maamkuzi mazuri ya ukutakieni amani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Salamu warahmatullahi wabarakatuh.
Amani ya Mwenyezi Mungu iwe kwenu wote. Ndugu zangu wanahabari, ndugu zangu Waislamu, ndugu zangu wa Tanzania na ndugu zangu wote mnaonitazama moja kwa moja na wale ambao watanitazama baadaye, niliyoko mbele yenu naitwa Sheikh Muhammad Eid Muhammad Abu Eid, ambaye kwa nafasi zangu zote nilizoziorodhesha au nitakazozitaja chache, nimeomba nikutane nanyi kwa lengo moja tu, lengo la kuambieni kwamba mtangazaji wa mwezi muandamo, kwa maana mwezi wa kufunga na kufungua, ni mmoja tu hapa Tanzania, kama ilivyo katika nchi nyingine duniani. Mtangazaji wa mwezi muandamo, kwa maana ya mwezi muandamo unaotufikisha kwenye kufunga, unaotufikisha kwenye kufungua, mtangazaji wake ni mmoja tu hapa Tanzania, kama ilivyo katika nchi nyingine duniani. Jambo hili ni utaratibu wa kawaida, huwa nalisemea, sio jipya. Kila inapokaribia Ramadhan au inapokaribia sikukuu ya kufungua, huwa nina kawaida ya kulisemea. Kwa watu wa mitandao, ukiingia kwenye mitandao utaona klipu nyingi tu ambazo kweli huwa nalisemea. Kwa hiyo si jipya, na mimi si mpya kwenye kulizungumzia hilo. Lakini kama nilivyosema, huwa nazungumzia mwisho wa Shaaban au mwisho wa Ramadhan. Lakini kwa sasa si mwisho, lakini nimeona nimelazimika kulisemea mapema jambo hili bila kungojea sasa mwisho wa Ramadhan, kwa sababu nimemuona kiongozi mmoja miongoni mwa viongozi wa Ansaru Sunna, anaitwa Sheikh Salim Abdurrahim Barahian. Nimemuona akitoa msimamo kuwa haki ya kutangaza mwezi wanayo na wao, na wataendelea kutangaza mwezi, huku akitegemea haki ya uhuru wa kuabudu iliyotolewa na katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Huku mimi nasema mtangazaji mwezi ni mmoja tu, lakini yeye asema wao kama Ansaru Sunna wataendelea kutangaza. Ni vizuri nimnukuu Sheikh Salim Barahian alichokisema. Anasema hakuna kipengele cha kikatiba kinachomzuia mtu kuitangaza dini yake. Alafu jambo la ajabu, watu watangaza maovu chungu nzima hapa. Tunaona, tunasikia. Hakuna siku moja tumemsikia mufti akisema marufuku Muislamu kutangaza maovu. Hakuna. Leo mtu anakwenda kutangaza dini, ibada, na kutangaza mwezi ni sehemu ya ibada. Leo eti tuambiwa tufunge kisirisiri. Haya, tumefunga kisirisiri, tumeambizana kisirisiri, fungeni, tumefunga. Haya, siku ya Idi hii Tanga nzima hii, ukitaka kuwaambia watu tukaswalini Idi, tutafanyaje? Utatembea kila nyumba? Njia ya mkato ni kutumia vyombo vya habari, vyombo vilivyopo hivi sasa. Na hata ukivizuia hivi sasa kwenye utawala wa kidikteta umevizuia, bado mfumo wa utandawazi hivi sasa hujazuia. Kwa hiyo busara naisema, Busara naisema mimi ni kukaa kutasaidia, lakini sisi hatutoacha. Kwa vitisho hivi hatutoacha. Kama ni kukamatwa tuko tayari. Na sisi tunataka uhai wa kitu gani umri huu tuliokuwa nao sisi, kufa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwisho wa kunukuu. Ndugu wanahabari, hii hotuba ya Sheikh Salim Barhian, kiongozi wa Answaru Sunna, ni ndefu, sio fupi kama hivi. Mimi nasema kata kipande, ni ndefu. Mimi nukuu kipande tu. Hotuba hii imebeba mambo makuu matatu. Kwanza, kuihalalisha dhana ya mwezi wa kimataifa na kwamba ndio dhana sahihi. Yaani Sheikh Salim anafanya hiyo kazi. Hii dhana ya mwezi wa kimataifa ndio dhana sahihi. Mwezi umeandama huko wapi? Hakuna haja ya kungoja viongozi wetu wa hapa ambao wanauangalia mwezi au wanaupokea kupitia masafa maalum. Kwa hiyo hotuba yake inalenga hiyo kwamba dhana ya mwezi wa kimataifa ndio dhana sahihi. Lakini jambo la pili, uhalali wa wao kutangaza mwezi muandamo na sio sahihi kuwazuia, kwa kuwa kadhi mkuu hana meno kama ilivyo kwengine. Lakini jambo la tatu, uhalali wa kutangaza mwezi muandamo, kwani ni ibada na wao hawatoacha, wako tayari kufa kwa ajili ya Allah. Ukiangalia hotuba yake vizuri unaikuta imebeba hayo mambo matatu. Sasa kuhusu hii dhana ya mwezi wa kimataifa, kuhusu hii dhana ya mwezi wa kimataifa kwamba mwezi wa kimataifa ndio dhana sahihi, kuhusu dhana hii kwamba eti mwezi utakapoonekana popote mwezi mwandamo basi hukumu yake ienee dunia nzima, ninasema, na mwenyewe pia ameninukuu baadhi ya maeneo, ninasema kwamba huo mwezi wa kimataifa huo haupo, huo mwezi wa kimataifa hauwezekani, huo mwezi wa kimataifa hautekelezeki. Na yeye Sheikh Salim Barhian amekiri kwamba mwezi wa kimataifa haukutekelezwa zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam na haukutekelezwa zama za maswahaba, Mwenyezi Mungu awaridhie. Ukiingia kwenye video yake utamuona akielezea kwamba hilo jambo halikutekelezeka zama za Mtume wala za maswahaba, ile moja kutekelezeka baadaye. Yeye mwenyewe amekiri hivyo. Ndugu wanahabari, mwezi wa kimataifa kutotekelezeka, kunadi hivyo, sio tutaendelea kunadi kwamba huu mwezi hautekelezeki. Kwa hiyo inabidi tuendelee kuiambia jamii insha Allah kwamba mwezi wa kimataifa hautekelezeki kwa sababu ya hoja saba. Hoja ya kwanza, wanawachuoni wakubwa ambao yeye Sheikh Salim Barhian na taasisi yake ya Answaru Sunna wanawaamini na wanawakubali, wanawachuoni hao walitoa maazimio ya kutowezekana muandamo mmoja wa mwezi dunia nzima. Huo ndio mwezi wa kimataifa. Wametoa maazimio hao mashekhe. Tena katika maazimio hayo wanawachuoni hao wakatia saini zao kwenye hayo maazimio. Ninukuu kipande kidogo. Wanasema wale wanawazuoni, yale wanaoyadai wale wanaosema kwamba ni wajibu muandamo uwe mmoja katika siku ya kufunga na siku ya kufungua yanapingana na dalili za kisheria na za kiakili. Kuna wakati mwezi unaonekana Maka na Madina ila haukuonekana kwingine, na huko kwingine ni mchana. Vipi waamrishwe kufunga na kufungua? Hayo maazimio, wenzetu wana kawaida ya kukaa alafu wanatengeneza maazimio ya kadhia nyingi tu. Sa yale maazimio yameandikwa humu, yale maazimio yameandikwa humu. Kwa hiyo siku zote Ukijibu hoja ambayo wenzako wamekaa mkutano wakatoa maazimio, na we nawe watakiwa ukae mkutano na timu yako mtoe maazimio. Alafu yale maazimio ya pili yanakuwa ni majibu ya yale maazimio msoyakubali. Nilishauri hivyo na kupitia kwenu pia nashauri tena. Sheikh Salim Barhiani ambaye unasema utaendelea kutangaza mwezi, huku unaambiwa hakuna mwezi wa kimataifa. Mashekhe wamekaa wametoa maazimio, wakusanye mashekhe wa Ansaru Sunna peke yao peke yao, wasome yale maazimio yaliyomo humu, kisha wayajibu. Alafu jamii ya kielimu itapima kati ya maazimio yanayoruhusu na maazimio yaliyokataza. Hiyo ndiyo busara. Maazimio haya kama nilivyowaambia kwamba wametia saini zao, na watu wa teknolojia nyie huwa mnaona mbali, sababu ni watu wataalamu zaidi. Maazimio yameandikwa vizuri kwenye ukurasa wa 87. Ukurasa wa 87, na wala sitaki kuyasoma yote ili kuubana muda tuendelee, lakini maazimio yameandikwa hapo na saini za wale mashehe zipo hapo. Wale mashehe wametoa saini. Kwa hiyo si watu waliojificha, na ni watu waliokaa mji mtukufu wa Maka na hawakukaa leo. Na bahati nzuri maanswaru sunna wetu wengi, asilimia zaidi ya 90 wamesoma Saudia. Kwa hiyo wakae mkutano wapinge mashehe wao, watoe maazimio, afu tutawaambia jamani, nyinyi hamkuelewa, wameelewa hawa. Maazimio haya ni hoja kubwa sana ya kwamba hakuna mwezi wa kimataifa, kwa sababu amesema haikubaliani na akili, haikubaliani na sheria. Hiyo ni hoja ya kwanza. Hoja ya pili, dunia kwa muundo wake haina siku moja. Dunia kwa muundo wake haina siku moja. Dunia ina siku mbili. Kwa wakati mwezi ukiandama, kwa mfano hapa kwetu Tanzania ni magharibi, ukiandama tu maana yake Ramadhani ya kimataifa imeshaingia. Hivyo wale ambao kwao ni asubuhi tayari wamekusha kunywa chai, watalazimika kujizuia na kuilipa isaumu. Hiyo ndio sheria, kwa sababu si wagonjwa, si wasafiri, hawana ada, si watoto, si wazee. Sasa yabidi yule mwenye msimamo wa kimataifa pale ambapo mwezi umeonekana ni magharibi, Ramadhani ishaingia duniani kote, lakini yeye uko asubuhi kanywa chai, yabidi asiendelee kula, yabidi ajizuie na aheshimu ile Ramadhani kwa sababu imeshaingia duniani, kwa dhana hiyo ya mwezi wa kimataifa. Lakini 29 Ramadhani nayo ikifika itakuwa ni Idi ya kimataifa imeingia. Italazimu yule ambaye kaamka na swaumu siku ile, huyo mwenye mtazamo wa mwezi wa kimataifa yabidi afungue, kwa sababu kufunga siku ya Idi kwa sheria za dini ni haramu, na tayari Idi imeshaingia duniani. Huu mwezi wa kimataifa hautekelezeki kwa sababu wale ambao kila wakiamka siku zao ni pungufu, wale watalazimika kila mwaka kulipa siku moja. Hawa ambao wao wako mbele wanapata mapema, hawa hawalipi. Itakuwa huku ni uzito, na dini yetu haitaki uzito. Hoja ya tatu, Mwenyezi Mungu Subhana kama angelitaka aabudiwe kwa mfumo wa ibada ya swaumu ya mwezi muonekano wa kimataifa, maana mwezi muonekano wa kimataifa unahitaji ubora na ufanisi mkubwa wa mawasiliano. Kama Mungu anataka mfumo huo, mawasiliano angeyaleta mapema sana, kwa sababu tayari dini yake inayahitaji mawasiliano ili itekelezwe. Haiwezekani sasa Waislamu wameabudu kwa zaidi kwa karne 14, maana 1400, karne 14, mawasiliano hayakuwa mazuri, hayakuwa makali kama ya leo. Kwa hiyo watakuwa wamekosea, maana watakuwa kuna siku waliacha kufunga, kumbe mwezi umeandama duniani bwana. Kuna siku wameacha kuswali Idi, wamefunga, kumbe ni Idi bwana, mwezi umeandama duniani. Mungu asingali waacha watu kwa karne 14 asiwaletee mawasiliano, na wanakosea ibada mpaka waje wafu mwisho, kwa sababu haupo, ndio maana Mungu hakuleta. Hoja ya nne, mwezi wa kimataifa haupo, mwezi wa kimataifa hautekelezeki. Wanaodai mwezi wa kimataifa, kuna siku wanasema uongo wa kisheria. Kuna uongo wa kawaida, alafu kuna uongo wa kisheria. Kuna siku wanaodai mwezi wa kimataifa huwa wanasema uongo, lakini uongo wa kisheria. Ile siku ya mwezi 29, kama mwezi haukuonekana, alafu kiongozi anatangaza kesho tunakamilisha siku 30 kwa kuwa mwezi haukuonekana leo dunia nzima. Hayo maneno akiyatangaza kiongozi yoyote wa Ansar Sunna kwamba tunakamilisha 30 leo, mwezi haukuonekana dunia nzima, ni maneno ya uongo, kwa sababu mwezi unaonekana magharibi. Tanzania kwa mfano ikiwa ni magharibi, kuna nchi nyingi duniani magharibi bado. Unaposema dunia nzima haukuonekana, kwani magharibi zimeisha? We mwezi wako ni wa kimataifa, ulitakiwa usubiri magharibi za dunia nzima ziishe, ufanye utafiti, unasema aka kweli leo mwezi haukuonekana. Lakini wakati Tanzania anasema magharibi hivi sasa, jamani, mwezi haukuonekana, tukamilisha 30. Hayo maneno ya uongo, sababu Marekani magharibi yake bado. Magharibi ya Tanzania, magharibi ya Marekani bado. Magharibi za nchi kadhaa ambazo ziko nyuma yetu bado. Unaposema mwezi haukuonekana bana, kwa hiyo tufungeni 30 kesho, haukuonekana wapi wakati magharibi zingine hazijaisha? Hayo ni maneno ambayo kisheria itwa maneno ya uongo kisheria, lakini uongo wa kisheria. Kwa ajili hiyo sasa tumekuja kugundua kwamba unapotangaza kwamba leo mwezi haukuonekana na tukamilisheni siku 30 sisi wenye mwezi, wenye mtazamo wa mwezi wa kimataifa, kumbe ni magharibi ya nchi za Kiarabu, si magharibi ya dunia. Dunia nzima magharibi zake hazijaisha, ila wakishaangalia magharibi ya nchi za Kiarabu sasa mwezi hakuna leo. Ala, kwani magharibi za nchi za Kiarabu ndio magharibi ya dunia nzima? Na hili tatizo hili la kuzingatia mwezi katika nchi za Kiarabu au kuzingatia mwezi katika mji wa Maka, mufti wa wakati wao ule Mufti Baz alilikataa, alisema, na mnukuu kidogo, asema wada'wa anna almu'tabara ru'yatu alhilali Makkah khassa fala asla lahu wala dalila alayhi. Madai haya kwamba eti mwezi muandamo uonekane Maka tu, madai hayo hayana asili wala hayana dalili. Maana kuna watu hata hapa kwetu sema jani Maka na sisi si saa moja bana, kwani tusifunge nao? Kama tufunge nao ni sawa sawa, acha mwezi utoke huku basi, alafu tuwatangazie ili tufunge. Mbona utoke kule tufunge huku vipi? Ah, mnadai uonekane Maka eh. Mufti anakataa wa nchi yao kule, hakuna kitu hicho. Hiyo ni hoja ya nne. Hoja ya tano, huu mwezi huwa unapatwa, huwa unashikwa, inaitwa khusufu katika sheria. Mwezi ukishapatwa, kuna sunna ya kuswali kumuomba Mungu ili mwezi uachiwe. Ungekuwa mwezi ni wa kimataifa, sunna hii ingeswaliwa dunia nzima. Sasa mwezi ni mmoja. Ingekuwa mwezi ni wa dunia nzima, ile sunna ile ingekuwa inaswaliwa dunia nzima. Ikiswaliwa dunia nzima, tatizo la kwanza, mwezi ukishikwa eneo fulani, kwingine haujashikwa, ndio kawaida. Lakini mwezi ukishikwa, maana yake hapo tayari ushaingia magharibi, ni usiku, maana mwezi haushikwi mchana. Kuna baadhi ya nchi ni mchana. So ukimpigia simu mtu, bwana huko nyie swalini swala ya kupatwa mwezi, huku mwezi umeshikwa, atakwambia lakini si huku ni mchana. Hapana, mwezi ni dunia nzima bwana, mwezi ni mmoja tu. Ataambia sheria haisemi hivyo. Ni swala inayoswaliwa mwezi ukishikwa, katika eneo letu haujashikwa, vipi tuswali? Na muandamo kwa hivyo hivyo. Na hata Mufti wa Oman ameligusia hilo kwamba suala la mwezi ni kama suala la swala. Suala la swala, anasema Mufti wa Oman Ahmad bin Hamid al-Khalili, Mwenyezi Mungu ampe afya na umri mrefu, tufaidike naye. Kama ambavyo aya inasema simamisheni swala ya dhuhuri kwa kupenduka jua, Na hali kadhalika swali nini, fungeni kwa sababu mwezi umeonekana. Sasa huku ambako jua limependuka kaswalini adhuhuri, huku ambako mwezi umeonekana fungeni, huku ambako jua halijapenduka hamwezi kuswali adhuhuri, huku ambako mwezi haujaandama hamwezi kufunga. Huo ndio utaratibu. Haya amesema Mufti wa Oman, na kitabu chake kuna mtu mmoja kafanya wema sana bwana, kakitafsiri bwana. Mufti wa Oman kuna mtu kafanya wema kakitafsiri hichi kitabu bwana katika lugha ya Kiswahili. Hatujajua tu kama kimeenezwa au hakijaenezwa, lakini ni mufti aliyezungumza masala ya mwezi kwa kuwanukuu wanawachuoni, akasema hakuna huo mwezi wa kimataifa, haupo. Hoja ya sita, mwezi unapotangazwa unahitajia uthibitisho kwa aliyeuona. Sasa hivi mwezi wa kimataifa mtu akiwa kwa hapa Tanzania atakautangaza, kwa mfano ameonekana Nigeria, huyu Mtanzania anamjuaje mtu wa Nigeria? Anamjuaje nidhamu zake? Anamjuaje wasifu wake unaompa hadhi ya kusema nimeuona mwezi? Na kama kauripoti kwenye uongozi, wale wanaotangaza ule mwezi wale ni viongozi wa dunia au viongozi wa nchi yao? Sasa unawezaje wewe kwa watu ambao huwajui majina, huwajui sura, huwajui wanapokaa, huwajui tabia, eti ukachukua jambo la kisheria na unawatangazia watu? Hoja ya saba, hii kuiacha dunia ifunge kivyao vyao, ndivyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyotuacha, katuacha hivyo sisi, na ndivyo pia maswahaba walivyotuacha. Haikutokeapo dunia kufunga wakati mmoja zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, na haikutokeapo dunia kufunga siku moja zama za maswahaba, zama za tabiina, zama za tabi'i tabi'in. Kutengeneza mfumo kwamba eti dunia ifunge siku moja ni mfumo unaoitwa bid'a. Jambo la ajabu ni mfumo huo kulinganiwa na watu ambao ni viongozi wa kupinga bid'a. Hayo ndio maajabu. Ndugu wanahabari, kuhusu hoja ya pili sasa aloitoa Sheikh Salim Barhian kwamba kadhi mkuu hana meno kwa sababu yale maeneo ambayo mwezi ukitangazwa wanatakiwa watu watii, ni kwa sababu makadhi huko si wana meno. Sasa kadhi hapa hana meno, na wao watatangaza mwezi kwa hoja hiyo, kwa sababu kadhi si hana meno. Mimi nadhani kuhusu hoja hii ya Sheikh Salim Barhian kwamba kadhi hana meno na wao watatangaza mwezi kwa hoja hiyo, na akashauri meno ya kadhi yatafutwe, hoja hii haifai kutamkwa na Sheikh. Maana meno maana yake ni nguvu. Sheikh anajua sheria kwamba sheria inasema hivi, lakini yuko tayari asiitii ile sheria mpaka atoke mtu mwenye nguvu aje amlazimishe. Sheikh hatamki hivyo. Kwa hili nadhani atakaa chini atafakari. Kweli shekhe anaweza akaona hoja ya kisheria kisha akasema kwa hoja hiyo mpaka aje mwenye nguvu aje anilazimishe ndo nifanye. Huyo ni shekhe. Ila atakaa chini ataliangalia, sababu siku zote mtu ambaye huwa anashauri akishauriwa pia anaweza akaamka na akatekeleza. Kuhusu hoja kwamba wao ni halali kutangaza mwezi mwandamo, kuswali Idi kivyao vyao kwa sababu ni ibada na watafanya hivyo na wako tayari kufa kwa hilo, ni muombe na nimnasihi Sheikh Barhian pamoja na kuwakumbusha kwamba kutangaza mwezi ni jambo la kidini. Kutangaza mwezi ni jambo la kidini, ni jambo la kisheria, na lipo Tanzania hapa kwa miaka mingi, na mtangazaji wa mwezi mwandamo yupo tangu mufti wa kwanza Sheikh Ahmed bin Jumaa bin Ahmed, Mwenyezi Mungu amrehemu na amtie peponi. Tangu mufti wa pili Sheikh Isa Shaban Simba, Mwenyezi Mungu amrehemu na amtie peponi. Na sasa hivi ni mufti wa sasa wa tatu Sheikh Dr. Abubakar bin Zubair bin Ali. Suala la kwamba kuna kutangaza mwezi si suala jipya. Suala la kwamba mwezi kuna mahala ndipo unapotangazwa si suala jipya.
Sasa tumwambie kosa lako Sheikh Barihiani ni kupora. Ni kupora jambo ambalo tayari lina uongozi wake kinchi. Hiyo miaka 87 aliyoitaja yeye hiyo, wakati wanaanza kuibuka hawa Ansaru Sunna wote hawa wamekuja wakiwa Tanzania, uko mfumo wa kutangaza mwezi. Yaani hawakuwakuta watu wako wenyewe tu sabalala. Mfumo wa kutangaza mwezi ulikuwepo na upo mpaka leo. Kwa hiyo Sheikh Salim Barihiani atakiwa ajue kwamba wakati yule anakuja kaja kupora jambo ambalo tayari lina uongozi wake kinchi. Na wakafanya kazi ya pili ya kuwagawa Waislamu kwa kuwaondoa chini ya kiongozi wao. Hii ni dhambi kidini. Kuja kuwagawa Waislamu, umewakuta watu mahala wana jambo lao, wana uongozi wao, we ukaja pale ukaanzisha mpango wa kuwagawa wale Waislamu waondoke chini ya kiongozi wao, ukawaanzishia kundi jipya, ukawagawa baba na mtoto nyumba moja, wanatofautiana kufunga, mke na mume nyumba moja wanatofautiana kufunga, na familia na familia nyingine, kiasi ambacho kuna wakati mtu anakula sikukuu lakini hamtembelei ndugu yake, maana hajui pengine leo siku yake kafunga, sio mwenzetu. Katika sura kama hii, hii ni dhambi. Kuwagawa Waislamu walio chini ya kiongozi wao mmoja ni dhambi, ni uasi. Tunamkumbusha Sheikh Salim Barihiani kwamba ungeliwakuta watu hawana mfumo wowote wa kidini, unaweza ukatengeneza mfumo. Umewakuta watu wana kiongozi wao, wana mfumo wao, wao wakafanya kampeni ya kuwagawa kidogo dogo, na sasa hivi wanajisifu kwamba sasa hivi alhamdulillah tunajaa katika viwanja. Kujisifu kujaa kwa watu sio hoja. Hoja ni hoja gani ya msingi iliyofanya mpate watu? Ni hoja ya uharibifu, ya kuwagawa Waislamu familia moja, kuwagawa Waislamu ndugu moja. Hii ni dhambi. Sasa tukishamkumbusha, kukumbushika ni hiari tena. Na kuhusu kwamba ule mwezi watakiwa utolewe na kiongozi mkuu au na taasisi kubwa ya kidini pale nchini, katika moja ya mashekhe wakubwa ambao wanawapenda na kuwaunga mkono anaitwa Sheikh Uthaymeen. Anaitwa Sheikh Uthaymeen. Yeye ametengeneza fatawa. Fatawa maana yake ni yale majibu ya kisheria anayoyatoa kila wakati. Amezikusanya humu. Kuna majibu ya kisheria ambayo ukiulizwa unayatoa. Yule Sheikh Uthaymeen ameyakusanya humu hayo majibu. Katika hayo majibu kuna jibu moja anasema na nukuu: wajibu ni kuwa tamko la Waislamu liwe moja na wasifarikiane katika dini ya Mungu, na kuwa saumu yao ni moja na kufunga kwao kwa pamoja, na wao wanafuata makao makuu, na kusudia makao makuu ya kidini kwao, na wasifarikiane hata kama wao wametofautiana kuona na mamlaka. Mamlaka manake ndio Saudi Arabia. Yule shekhe mkubwa Sheikh Uthaymeen ambaye wanamkubali wao, anawaambia msifarikiane hata kama mamlaka waliwahi, nyie mmechelewa, msifarikiane na nchi ile mnayoishi, wafuate mamlaka katika nchi yao. Mwisho wa kunukuu. Yeye kasema Kiarabu, mimi nasema Kiswahili tu, na fatwa yake imo humu. Na pia aliyekuwa mufti wa Saudi Arabia miaka ya nyuma anaitwa Mufti Baz, naye amekusanya fatawa nyingi tu ziko humu, hizo fatawa zake ambazo kazikusanya. Naye atoa nasaha kama hizi, na yeye anasema ni juu ya Muislamu kufunga na ile nchi ambayo yeye yupo katika nchi hiyo. Ni juu ya Muislamu kufunga na ile nchi ambayo yeye yupo katika nchi hiyo. Sasa hizo ni nasaha kwamba unatajiwa mashehe ambao unawakubali, wanakunasihini Ansaru Sunna, msiwagawe Waislamu, waacheni wawe chini ya kiongozi wao katika mfumo wao ule ule wa zamani. Na nyinyi kama mnaamini kwamba leo ni swaumu au ni Idi, fanyeni kwa njia ambazo hamuwagawi watu. Hayo ndio maagizo ya kisheria. Kwa hoja hizo ambazo tumetanguliza, ifahamike wazi kwamba mwezi wa kimataifa hauwezekani. Ndugu zangu wanahabari, kwa kuhitimisha nitoe nasaha. Kwa kuhitimisha nitoe nasaha. Ni washauri Ansaru Sunna hawa wafuasi ni washauri Warudi katika kundi la kiongozi mkuu wa Waislamu nchini ambalo wametolewa, kwa sababu siku ya Kiyama wataulizwa hawa kwamba nyinyi mlimkhalifu kiongozi wenu wa kidini. Haya, kwa nini vile? Sasa kama unaona Barahiani kasema itakutosha, haya, lakini warudi katika kundi lao ambalo wametolewa bila hoja za kielimu, bila hoja za kisheria. Na washauri warudi, ni ushauri tu au ni maombi. Pili, ni mshauri Sheikh Salim Barahiyan atubu, amuombe Mungu msamaha, amwambie Mungu nisamehe kwa dhambi ya kuwagawa Waislamu. Nimewagawa Waislamu nyumba moja, baba anasema leo mufti hajatangaza, mtoto asema baba leo mimi nitafunga bwana. Mtoto anamkosea nidhamu baba yake mzazi. Halikuwepo hilo, ila baada ya wewe Barahiani na wenzako kuwagawa Waislamu. Hiyo ni dhambi, tubu. Wameagawa mke na mume, na mshauri atubu, aone alichokikosea. Na ndio maana mashehe zake wamemtaka kwamba hakuna habari hiyo ya mtu wewe kuanzisha kundi lako katika nchi. Katika nchi unafuata ile nchi vile ilivyo, ndio maagizo. Kwa namshauri atubu kwa dhambi hiyo ya kuwagawa Waislamu na alirudishe kundi kwenye umoja aliouvunja. Hata kama atashindwa, lakini akishasema ni khiari yao, hawakutii, lakini aseme nimekosea. Ushahidi ni mashehe zangu ninao wakubali niliosoma kwao. Lakini namba tatu ni mshauri. Ni mshauri Mheshimiwa Mufti ushauri wa wazi. Maana mimi ni mshauri na kitaalamu mshauri huwa anashauri kwa faragha ili kuangalia pia wakati gani yule mshauriwa amepata nafasi. Lakini kwa leo ni mshauri ushauri wa wazi, na nilishauri baraza lake la ulama kwamba BAKWATA ni chombo mwamvuli kwa Waislamu wa Tanzania na taasisi zao, na kwamba Sheikh Barahian kwa niaba ya Ansaru Sunna ametangaza kutotambua nguvu za mamlaka ya BAKWATA na amekaidi, na atasema na yeye atatangaza na wao watatangaza. Kwa pana msuguano wa nguvu mbili. Sasa ni mshauri Mheshimiwa Mufti na kulishauri baraza la ulama, umefika wakati sasa BAKWATA ikae ijadili na iuondoe ule mwamvuli wake kwa Ansaru Sunna, ule ulezi wake uondoke. Wakishauondoa ulezi huo, Ansaru Sunna ijitegemee yenyewe. Mawasiliano baina ya Ansaru Sunna na serikali yawe ni ya moja kwa moja. BAKWATA iuondoe ule mwamvuli wake. Ikishauondoa ule mwamvuli wake, mawasiliano kati ya serikali na Ansaru Sunna yawe ni ya moja kwa moja. Baada ya kusema hayo, narudia tena kusema kadhia ya kuthibitisha miezi miandamo ziachwe kwa mamufti na makadhi. Hakuna habari ya kila mmoja kutangaza, hamna. Kwenye hii fatawa ambayo nimewaonyesha hii, kwenye ukurasa wa 88, ukurasa wa 88 kwenye hii fatawa wamemalizia mwisho mwisho kabisa iqrar, maazimio wanaita maazimio. Wanasema hivi, wamekubaliana mkutano wa kifiqhi wa Kiislamu Maka, hakuna haja ya kuwaita watu na kuwalingania watu kwenye kwamba eti mwezi muandamo uwe mmoja wa kufunga na wa sikukuu katika ulimwengu wa Kiislamu. Hakuna haja, kwa sababu kwanza kuwalingania watu hilo halileti umoja kama wanavyodai hao kwamba eti mwezi muandamo wa kufunga ukiwa mmoja na wa sikukuu ukiwa mmoja ndio eti umoja utapatikana. Hakuna hilo, wanasema. Wa an natruka qadhiyata ithbati alhilal, na tuziwache kadhia za kuthibitisha miezi miandamo, tuziwache kwenye maofisi ya mamufti na makadhi, tuziwache huko. Sasa Barahiani si kadhi wa Tanzania, Barahiani si mufti wa Tanzania. Anatakiwa masala ya kutangaza mwezi na kuuthibitisha, anaambiwa na mkutano wa mashehe, hiyo kadhia waiache kwa makadhi na waiache kwa mamufti, ndio agizo. Kwa ajili hiyo sasa, kwa hapa Tanzania mwenye mamlaka ya kutangaza mwezi mwandamo ni mufti au ni kadhi mkuu. Mwingine yoyote asiokuwa hawa wawili Hana haki ya kufanya hivyo. Kwa ndugu wanahabari, niliwaita ili nizungumze na Watanzania kwamba jambo litaendelea kama lilivyokuwa zamani, na madai kwamba wao eti wana haki ya kutangaza mwezi sio sahihi kisheria. Sitaki kusemea kinchi, sitaki. Naacha huko kwamba je, kitendo hiki kinaiumbisha serikali kwenye kutafuta tarehe? Kwa sababu mapumziko ya sikukuu kwa Tanzania ni mapumziko ya kisheria. Je, inapotokea hawa Idi leo hawa kesho, hichi kitendo kinaiumbisha serikali, hakiiumbishi? Hiyo ni kazi ya nyingine. Kwa hiyo nataka mwendeshaji akupeni fursa ya kuniuliza mawili matatu, lakini nimekuiteni na narudia kusema mtangazaji wa mwezi katika nchi yetu ni mmoja, na hata huko kwingine kote ni mmoja hivyo hivyo. Na hao wanaodai haki ya kuswali Idi na nini, nyie mtawauliza mkikutana nao, nyie si mlikuwa Maka mnasoma na Saudia nyie? Na kule kule si mmeelewa kwamba mwezi ukiandama atakiwa watu wafunge? Mlikuwa mnafunga kule nyie? Kwa sababu Saudia haifuati, mnafuata nidhamu. Kwa nini nidhamu hiyo hamfuati hapa? Kuna nini? Nijue swali la kwanza kwamba kama kwa miaka zaidi 24 amekuwa akifuatilia ndugu yetu Mabumo, sasa kiini cha tatizo ni nini? Tatizo limekuwa kubwa kwa sababu ya watu wasiotaka kukiri kosa lao na kurudi katika uongozi wa watu waliowagawa. Kiini kiko hapo, yani hawako tayari kurudi. Na sisi watu wa dini kazi yetu ni mawaidha tu, hatumii mabavu. Kwa anayekumbuka kwa umri ni kwamba hili jambo hiyo 87 kurudi nyuma halipo. 87 kurudi nyuma halipo. Kwa hiyo ni jambo lilipata nguvu kidogo dogo, kidogo dogo, kidogo dogo. Na mawaidha haya tumeendelea kuyatoa tangu hiyo 85, 86, kwa sababu ni kweli kwamba walipoanza hawa wameanza kuswali wachache sana. Tukawa tunawapa mawaidha, msivunje umoja, dini haitaki hivyo. Sasa kwa hiyo tatizo ni watu wanaopinga kurudi kwenye uongozi mmoja. Hapo ndio kiini. Na sie tusikome, yani tusichoke kuwapa mawaidha. Tutaendelea kuwapa mawaidha, rudini kwenye umoja. Lakini kiini kingine pia kitaangaliwa pia ni watu kuogopa kupoteza identity, utambulisho. Kwa sababu ingekuwa hili swala limesemwa na mashehe tu wa Tanzania na hawa wengi wao viongozi wamesoma Arabuni, wangelisema Arabuni kuna elimu nyingi. Kule Arabuni hakuna mwezi wa kimataifa, nchi hata hii moja hakuna. Na wenyewe wanaandika vitabu na mikutano, wanawakataza hawa, na bado hawa wanabishana, kwa sababu ukirudi huku tu unapoteza utambulisho. Chenye pia nacho ni kiini vile vile. Sasa ni mawaidha, yani sisi tuendelee na mawaidha, tusichoke. Kuhusu la pili la kwamba kujitenga kwa wale ndio kujitenga kwa BAKWATA. BAKWATA haijitengi, BAKWATA inaondoa mwamvuli wake. Yaani sasa wana mtoto anayekukataa we baba. Sasa una njia mbili, una njia ya kulazimisha ni mwanao, au una njia ya kumkabidhi dunia aiendeshe mwenyewe. Je, huyu akikabidhiwa dunia aiendeshe mwenyewe ndio atafanikiwa? Hilo yeye mwenyewe anajua atafanikiwa akiachiwa ajiendeshe mwenyewe, awe hana mwamvuli, aachiwe ajiendeshe mwenyewe, awasiliane na serikali moja kwa moja. Hilo litamfanya awepo? Hilo sasa taliangalia yeye sasa. Je, ndio mafanikio? Itakuwaje mafanikio wakati haya mawaidha yapo yataendelea? Suala la BAKWATA kuuondoa mwamvuli wake sio kwa maana yake ya mawaidha anakufa. Ya mawaidha anaendelea tu kutoa nasaha. Jamani hilo silo jamani. Jamani hilo silo jamani. Jamani hilo silo jamani. Lakini ule ulezi wake sasa unajiondoa pale ili wale wajitegemee wenyewe. Ulezi wake tu, hicho tu, ulezi tu. Sio swala la sheria. Inaendelea kama kawaida. Kuhusu kwamba watakuwa wana nguvu sasa. Nguvu sioni, kwa sababu hivi sasa tunavyosema tunaishi. Maulidi ni mengi, yakianza katika Tanzania hapa maulidi yapo mpaka Ramadhani ishaingia, na ndani ya Ramadhani pia yako machache machache. Na wao wanapinga sana maulidi. Mambo ya sheria yanayohusu upande yanaendelea kama kawaida. Na huo mwezi wenyewe wa siku ya Idi Kama unaweza ukafanya sensa, ni kikundi kidogo kilichotengeneza wingi, na wingi wao sana kwa upande mwingine unakuzwa na yale matangazo tu, lakini kama unawakusanya kisha kijiji hiki hapa mko idadi gani na idadi gani, hata 5% hawafiki. Ukichukua idadi ya wanakijiji au ukachukua idadi ya mkoa wa Dar es Salaam, kisha ukavigawa viwanja ukavita panamba, ukachukua hesabu, kisha ukaangalia Dar es Salaam ilivyo, hata 5% haifiki. Nguvu hapo haipo. Hapa ni sheria, hili ni swala la sheria ambalo kwa Mungu kila mmoja ataulizwa. Ndio linalotusumbua sisi, hatuwezi kulala ili kuambia sheria inavunjwa jamani. Muogopeni Mungu jamani, tusichoke. Kama tunavyoambia watu acheni dhambi jamani, ndio kazi ya dini inavyotaka namna hiyo. Kuhusu suala la mipaka ya nchi sasa, ni mipaka gani? Mipaka ya nchi katika mwezi, mipaka haihesabiwi nchi katika mwezi. Mipaka ni umbali na umbali. Kuna umbali fulani mwezi unaonekana, aghalabu hauonekani katika ule umbali mwingine. Kuna umbali fulani mwezi unaonekana, aghalabu unaonekana umbali mwingine. Hawa na hawa wanaitwa mji mmoja, wale ambao kila wale wakiona hawa huku wanaona, wanaitwa mji mmoja. Sio hii mipaka ya kinchi, sio hii. Kwa sababu mipaka ya nchi inaweza kuwa Tanga mwezi umeonekana, Mombasa na ni karibu sana pale, na ni nchi mbili lakini. Kwa mipaka ya kimwezi si mipaka hii iliyochorwa ya kinchi, haiko hivyo. Kuhusu suala la kwamba naposema kisheria, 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 kisheria gani? Kisheria, kisheria, kisheria gani? Hawa walipokaa hawa kwenye ule mkutano walisema hivi, na nukuu kidogo ile neno kisheria liweze kujulikana. Walisema kipande kidogo, wanasema kwamba hili jambo hili la watu kutaka mwezi muandamo uwe mmoja, ima mwezi wa kuingia Ramadhani au mwezi wa kutoka Ramadhani, hili jambo linapingana na sheria na akili. Kwa hiyo wakaeleza upande kwamba ama huu upande sasa unaohusu sheria, kuna hadithi inaitwa hadithi ya Kuraibu. Amma shar'a faqad awrada a'immatul hadithi haditha Kuraibi. Kwa sheria hapa ni sheria za dini ndio ambazo zinatawala swala hili. Kisha kuna zile za kimantiki ambazo nimekuambieni. Mwezi bwana, dunia haina siku moja. Hivi tunapoongea hapa dunia ina siku mbili. Kuna watu ni usiku. Sasa tunaongea sasa hivi saa 5 hii. Saa 5 hii saa 5. Wale ambao kwa masaa 9 mbele yetu kina New Zealand huko, unajua kwa usiku. Usiku kwa mkia mbele. Na hawa masaa 10 ambao wako masaa 10, masaa 9, masaa 11 Marekani huko, unajua kwa usiku. Yaani hao kwa usiku wa mbele au kwa usiku wa nyuma. Uwezi ukawaunganisha kwenye kimataifa abadan. Haiwezekani.